أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى. فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيم أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها. إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها.
Je, ni vigumu zaidi kukuumbeni nyinyi au mbingu? Yeye ndiye aliyeijenga, akainua kimo chake na akaitengeneza vizuri, na akautia giza usiku wake na akautokeza mchana wake. Na juu ya hivyo ameitandaza ardhi, akatoa ndani yake maji yake na malisho yake, na milima akaisimamisha kwa nafuu yenu na mifugo yenu. Basi itakapofika hiyo balaa kubwa, siku ambayo mtu atakumbuka aliyoyafanya, na Jahannam itadhihirishwa kwa mwenye kuona. Basi ama yule aliyezidi ujeuri na akahiari maisha ya dunia, kwa hakika Jahannam ndiyo makazi yake. Na ama yule anayeogopa kusimamishwa mbele ya Mola wake mlezi na akajizuilia nafsi yake na matamanio, basi huyo pepo itakuwa ndiyo makazi yake. Wanakuuliza saa itakuwa lini? Una nini wewe hata uitaje? Kwa Mola wako mlezi ndiyo mwisho wake. Kwa hakika wewe ni mwonyaji tu kwa mwenye kuihofu. Ni kama kwamba wao siku watapoiona hawakukaa ila jioni moja tu au mchana wake.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Enyi mnaokanya kufufuliwa, kukuumbeni nyinyi ni tabu zaidi au kuziumba mbingu, kuzikusanya sehemu zake zilizotawanyika mbalimbali na kunyanyua kimo chake, na zikakaa sawa za tofauti wala ila, na akatia kiza katika usiku wake, na akautokeza mchana wake ukawa na mwangaza, na ardhi baada ya hayo akaikunjua na akaisawazisha ikasilihi kukaliwa na watu wake, akatoa ndani yake maji yake yanayotibuka katika chemchem zake, na ikamiminika mito yake, na ikawa na mimea yake ya chakula kwa ajili ya watu na wanyama, na milima akaithibitisha imara kwa ajili ya manufaa yenu na wanyama wenu mnaowafuga. Kitakapofika kiyama ambacho vitisho vyake vitaenea kote, siku atakapokumbuka mtu vitendo vyake vya kheri au shari, na jahanamu ikadhihirishwa wazi, akaiona kila mwenye macho kuwa ndiyo malipo. Basi ama mwenye kupita mipaka kwa maasi yake na akajichagulia nafsi yake maisha yanayopita njia, Basi moto wa jehanamu unaobabua upepo wake ndiyo makazi yake, wala hana mengineyo. Na ama mwenye kuhofu kubwa na utukufu wa Mola wake mlezi, na akaizuia nafsi yake na matamanio ya kumpumbaza, basi huyo nyumba ya neema ya peponi ndiyo makazi yake, wala hana penginepo. Ewe Muhammad, wanakuuliza ati habari za saa ya kiyama itakuwa lini? Ujuzi wa hayo hauko kwako hata uwatajie. Ujuzi wa hayo uko kwa Mola wako mlezi tu, si kwa mwinginewe. Nabii Isa alayhi salam, ambaye Wakristo wanasema ni mwana wa Mungu au ndiye Mungu, pia anasimuliwa katika Biblia kuwa hakuijua sana siku ya kiyama. Injili ya Mathayo 24:36 inanukulu maneno ya Yesu. Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna ijuaye, hata malaika walio mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake. Kwani wajibu wako ni kuwaonya wanaohofu, si kuwatangazia wakati wake. Na wao siku watakayoiona hiyo saa ya kiyama ni kama kwamba hawakuishi duniani zaidi kuliko jioni moja tu au mchana wake.